Sikukuu ya Krismasi iliadhimishwa ulimwenguni kote na hapa nchini Kenya Wakenya wengine hawakuachwa nyuma, kwani kwao ilikuwa usiku wenye bashasha kwa wengi na matatizo kwa wengine. Kando na wale ambao walipata fursa kuhudhuria misa kanisani, ajali kadhaa, mtazamaji, zilishuhudiwa katika mji wa Nairobi na pia kulikuwa na watoto ambao walizaliwa usiku huo katika hospitali mbalimbali nchini. Mwanahabari Hussein Mohammed alituandalia taarifa ifuatayo.
Katika barabara ya Mombasa, ajali hii inadhihirisha matukio yaliyojiri usiku wa kuamkia leo. Ni ajali ambayo wahusika walionekana kulewa chakari.
Mimi nimekushika. Usinishike. Usinishike. Nini? We are drunk. Those guys are sober.
Maafisa wa polisi wa trafiki walioshika doria waliangalia kwa kina magari yote, ima ya umma na hata kibinafsi, na kwa wale waliopatikana kuhusika na mvinyo walikamatwa.
Wameniambia nikae hapa, mimi nitakaa tu hapa penye wameniambia nikae. Wenye hii gari wameniambia nikae hapa, mimi nitakaa tu hapa hapa.
Kando na hao, kuna wale ambao walikuwa wanashughulika na kutafuta riziki usiku huo. Wanasema mauzo ya nguo yalikuwa na faida usiku huu.
Tunafanya kazi mpaka late, juu pia security ni mzuri, tuko na kambi ya chief hapa kando. Tunafanya kazi mpaka saini saa 8.
Katika hospitali ya kina mama kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, usiku wa kuamkia sikukuu ya Krismasi, akina mama 22 walijifungua watoto. Furaha waliokuwa nayo wanasema haiwezi mithilishwa na lolote.
This is a gift on a Christmas day, and every Christmas day, every person is supposed to have a gift, and this is a gift. I dedicate this gift to my husband.
At midnight, we were lucky to have two mothers who delivered exactly at 12, and the rest, they are like 15 in numbers who delivered after.
Katika kanisa la Basilika, waumini walionekana kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, ikiwa ndio upeo wa sherehe hizi za Krismasi.
Nakwambia Merry Christmas, kumbe ndani nimejaa chuki, ndani nimejaa ufisadi. Sasa wewe unakuwa tu msarakasi.
Wito uliotawala ni ya amani kati ya Wakenya ili kuweza kubadili siku zijazo katika taifa la Kenya.
I want to thank God for our nation and for our church, and particularly in the last few months where people are working together to maintain peace. I want to thank the Muslims and Christians who are in the bus to Mandera and worked together as brothers and sisters.
Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, kando na hayo, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewatakia Wakenya Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka wa 2016. Akizungumza huko Mombasa katika misa ya Krismasi katika kanisa Katoliki la Holy Ghost, Rais Kenyatta amewataka Wakenya kutangamana kwa utulivu. Naye naibu wa Rais William Ruto akiwa nyumbani kwake huko Sugoi katika kaunti ya Uasin Gishu alipata fursa na kukutana na Wakenya ambao aliwarai wamkumbuke Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ameyafanya.
Sisi zote tusaidie yule ambaye tunaweza kusaidia kwa njia ile ambayo tunaweza kusaidia. Ndio hii spirit ya Krismasi tuweze kuieneza kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa hayo machache yangu ni kusema I wish you all a very Merry Christmas, a prosperous 2016, and God's blessings and peace be upon all of us. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Asante.
Nawatakia ninyi nyote na Wakenya wengine Krismasi yenye fanaka, Krismasi yenye baraka ya Mwenyezi Mungu. Zote tujikumbushe yale Mungu ametuwezesha tufanye katika mwaka huu, na tuombe yale mambo tumepanga mwaka ujao, atusaidie Mwenyezi Mungu kuyatimiza.